Tolea yeye mwenyewe na familia yake kuwasaidia wasiojiweza. Ningetaka ukae pale ndio tuweze kuongea na Apostle Dalan Ruki, na of course watu wengi wanamjua ya kwamba yeye alizaliwa na sehemu zote mbili, ya kike na ya kiume, lakini amejikubali vilivyo na akasema yeye ni mtumishi na atafanya kazi kubadilisha dunia na kufanya mapenzi ya Mungu katika wanadamu wa hii dunia. Ningetaka ukae pale ndio tuweze kujua hizi nguvu zote anazitoa wapi na maisha yake anaelekeza wapi, maono yake ni yapi, ni watu wangapi wangeweza kufanya hii, na baada ya hayo sasa wewe utajua unaweza kusimama naye namna gani. Naitwa Jeremy Damaris, usibanduke kwenye mtambo. Apostle Dalan Ruki.
Yes.
Finally.
Hai, umekula sana mpaka umzito.
Jameni. Finally tumepatana.
Tumekutana.
God is good.
God is good.
Nilikwambia nitakuja Homa Bay.
Ulisema.
Huku mnaita Milinga ama mnaita namna gani?
Huku. Huku ni Ndhiwa.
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 Miringa ndio mission ama inaitwa namna gani?
Miranga.
Miranga. Mission.
Miranga Mission Center Lanruki.
Wa jameni, I'm happy, I'm happy. At least hata wale watu niliambia nitakuja hapa. Wameamini. Wameamini sasa nilisema na imefikia.
Kweli umefika.
Kabisa.
Na umehisi vipi nyumbani?
Jameni, wacha nikuambie hapa umebarikiwa. Hey. Si watu wengi sana wanaweza fanya mambo wanayofanya hapa.
Nashukuru.
Lakini wacha tuanze hapa sasa, sababu kuna watu wanatuona mara ya kwanza. Ningetaka uwasalimie pale na uambie majina yako na tuko wapi hapa sasa.
Asante sana. Mimi ni Apostle Dalan Ruki. Mimi ni mzaliwa wa, niseme mamangu ni wa Kenya, lakini babangu mzazi ni wa Zanzibari, Unguja. Sasa mimi ni Mkenya, tena mimi ni Mtanzania. Sasa hapa ni mission, mahali ambapo watu ambao wana shida wanaishi na watumishi wa Mungu pia kwa pamoja. Sasa boma hili lilijengwa tu kwa ajili ya kusaidia watu ambao wana shida peke yake. Sasa ndio maana boma hili lipo.
Nimeona linaitwa Saint Dalan Ruki Mission Center.
Saint Dalan Ruki Mission Center.
Wengi kama wewe ambao wanaweza jitolea mtu akiwa na ardhi kidogo awape watu waishi pale.
Unajua kusaidia watu ni mwito. Ni mwito tu ambao Mungu mwenyewe ndio anaita nayo mtu ili awe na mzigo huo. Kwa sababu hata mimi pia watu husema eti ni nzito, ni kazi nzito, lakini mimi kwangu sisikii, sioni uzito wowote, kwa sababu ninaona tu mahali ambapo sijawahi fanya ndio naona imepungukiwa, lakini bado naona tu sijafanya, sijafanya kiwango cha kutosha. Ndio maana bado sijasikia uzito wowote.
Wow, tutafika hapo kwa missionary, lakini sasa kwanza kuna mtu anatuangalia sasa hivi anashindwa sasa Dalan Ruki huyu ni dugu ama ni dada? Sasa lakini hii ni mambo tushaongelea hapo mbeleni. Lakini kwa sababu ya yule mtu anatuona hapa, tuanzie hapo sasa.
Dalan Ruki ni mama, tena Dalan Ruki ni baba. Kwa sababu ya nini? Mimi nilizaliwa nikiwa na maumbile pacha. Umbile pacha ya kike na ya kiume.